Kasi wenyewe. Uliwaambia kama wewe ni malaya unazunguka na wanaume wote huko mpaka ndoa imekushinda? Uliwaambia? Nataka kusuluhisha nini sasa?
Manyanya, Manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu. Tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja.
Itika wito, kataa maneno, lakini yeye kakataa wito. Ni vizuri kama Manyanya angekubali kwenda kule kufanya usuluhishi wa ndoa yake. Haimaanishi kwamba akienda ndio atakuwa amekubali watakachomwambia, na yeye pia atakuwa na nafasi ya kuweza kutoa hoja zake. Maana tatizo ni kwamba hatua itakayofuata Vai atakwenda mahakamani kuweza kwenda kufungua shauri la maombi ya kugawana mali, yaani mali walizonazo zote waweze kugawana pasu kwa pasu. Maana kama tunavyojua na iko wazi kwamba hata hiyo nyumba Vai pia ameshiriki, kwa hivyo bado kuna kazi kubwa sana, na imani kuwa huenda unajifunza vitu vingi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda tamthilia hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates. Lakini pia moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba kama ulikuwa ukitufuatilia mwanzo hadi mwisho, na imani kubwa unajifunza vitu vingi. Hii ni Bongo Movie Network na hii ni miongoni mwa channel ambao hapo tunazungumzia uchambuzi, tukipata nafasi ya kuweza kukufahamisha ni kipi kitakachojili, lakini pia kuweza kuzungumza yale ambayo yamepita, tukipata mwanga pia kukaa pamoja kuweza kupitia baadhi ya vitu, kuweza kupata mwanga zaidi hasa juu ya kile kinachoendelea. Tukianza moja kwa moja kupitia tukio hili hapa ambalo tuanze nalo la Manyanya dhidi ya kuweza kukata barua ile ya wito kutoka huko kwenye baraza za usuluhisho za wilaya huko ofisini. Sasa kitendo alichokifanya ni kwamba amefanya kitendo ambacho amekiuka. Afadhali walau hata angesoma, lakini kakiuka mamlaka, kitu ambacho kiuhalisia endapo ingekuwa labda hapo ni mahakama, hapo ingekuwa amedharau mahakama. Aidha ingekuwa ni wito wa mahakama, hapo angekuwa amedharau wito wa mahakama, hapo angefunguliwa mashtaka mengine. Kwa hivyo ni kitu ambacho amejaribu kukifanya ambacho kiuhalisia hajafanya vizuri. Kwa hivyo ukijaribu kutazama anakosea sana. Sasa je, kwa nini kachana? Kuna vitu ambavyo vinasababisha au vimefanya aweze kuchana. Kitu cha kwanza, yuko ana paniki, ana hasira, lakini pia anaogopa, kwa sababu pia ukijaribu kutazama hii kesi yake, ukiisikiliza mwanzo hadi mwisho, kama wakisikiliza kwamba Manyanya pia ana mchepuko na ni muda sana. Kwa hivyo jinsi ambavyo wataipima hii kesi, wataiona kama na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wana makosa, lakini maelezo ya Vai atakayoyatoa basi huenda akasababisha aonekane Manyanya huenda anakosa. Lakini yote na yote ni kwamba Manyanya kuna vitu ambavyo yeye anavifikiria kwa upande wake, kwa sababu naye pia kiuhalisia ukipima mizani sawa na imani, hata wewe pia huenda una maoni yako, labda nikupe taski, labda nikupe kazi kwamba naomba hapo chini kwenye comment uweze kutuambia kwamba mwenye makosa ni nani hapo, mwenye makosa ni nani hasa. Tukijaribu kutazama chanzo ni kipi, chanzo ni Kathe au chanzo ni Matilda au chanzo ni Manyanya mwenyewe au chanzo ni Vai, tatizo liko wapi? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini pia mimi nitakujuza tu ni kwamba Manyanya pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakakutwa na hatia kutokana na hili, kwa sababu naye pia ukisikiliza pande zote mbili, hivyo inaweza kuwa rahisi zaidi kuweza kuamua hili swala. Hasa mlengo mzima unaweza ukaangukia kwamba Manyanya inabidi waendelee kuishi na Vai, kitu ambacho Manyanya hakitaki kabisa, hataki kusikia hicho kitu. Kwa hivyo kuna mambo mengi kweli kweli. Hasa moja kati ya vitu ambavyo nitakufahamisha zaidi, kikubwa cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kama nilivyokujuza kitakachofuata ni kugawana mali. Lakini pia kumekuwa na matokeo mengi kweli kweli, hasa tukio ambalo wengi sana wameweza kulifurahia, maoni mengi ya watu wameweza kuzungumzia swala zima la yule Sibomana. Majina mengi alivyokuwa akicheza akifanya kila kitu, maoni ya watu wengi wanasema kwamba hapo hata kama atembee uchi mwamba hawezi, kwa sababu kashaambiwa. Mdeme alishafunga, yani alishachukua pointi 3 za kumwambia mwamba kwamba huyu mtoto yani Sibomana ana ukimwi. Kwa hivyo hapo itakuwa ni kazi kweli kweli. Lakini sasa kile ambacho hajakishtukia huyu Sibomana, aliweza kuambiwa kwamba unataka umuue nani? Wewe umeathirika kwamba mimi sijui, unaumwa si nini, akaelezea tu mafua. Kitu cha msingi ni kwamba huyu jamaa akaona kama vile huyu demu Anazungusha zungusha, hataki au inajulikana na iko wazi. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria kiuhalisia ni kwamba hapo kazi bado ni ngumu sana, lakini kutakuwa na bato zito sana. Yani hapa kwa Mdeme kutakuwa na kazi kweli kweli. Kutakuwa na kazi kivipi? Kwa sababu Mdeme mwenyewe anasema hivi ni vitu vyake, lakini huyu binti naye pia kaja na msemo wake, anasema kwamba huyu kijana ana vitu vyake kwa sababu katokea kijijini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ana imani kuwa watu wengi wanatamani kuweza kujua hasa hii ngoma itakuwaje, nani atakayeshinda, Mdeme au huyu? Kwa sababu sasa hivi ni bato la Mdeme pamoja na huyu, kila mtu anapambana aweze kuhakikisha anaziba huku anaziba huku, kwa sababu huyu dingi au huyu jamaa akisema mtongozi huyu demu, basi na itakuwa ni rahisi, kwa sababu tayari alishashobokewa na nini, kitu ambacho Mdeme kinampa pressure hasa kuweza kuvuja siri zake za kuweza kupita naye kumpa chips na nini. Yote hayo yanaweza kutokea kwa sababu hawa ni vijana, tofauti na Mdeme ambaye umri kidogo umeenda. Kwa hivyo hilo ni tukio ambalo watu wengi sana wana hamu ya kuweza kulifahamu na pia wamejaribu kutazama na kupima kwa upande wao. Miongoni mwa matukio pia ambayo yameweza kuibuka hapa ni pamoja na tukio zima ambalo lilikuwepo hapo kati, tukio zima la Manyanya kuweza kumwambia Mati kwamba aende kwao. Sasa aende kwao kivipi? Aende kwao kivipi? Maana yake lakini pia moja kati ya tukio pia ambalo watu wengi walikuwa wakilifikiria ni kwamba hali ya Mati jinsi alivyokuwa akiact inaonyesha kwamba yupo serious zaidi. Yupo serious yani kiasi kwamba userious wake unawafanya watu wajue kabisa hii ni mimba kweli kweli, hii sio tena kuigiza. Hiyo ni kitu yani ya kweli kabisa, na mara nyingi sini baadhi zimekuwa hapa kati, ndio maana hata hukumuona kwenye tukio la Film Festival. Kwa hivyo kutokana na hali ambayo alionayo sasa, mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia mimi nitakujuza mambo yote hasa. Pia moja kati ya tukio ambalo limeibua hisia kubwa sana ni pamoja na tukio ambalo lilitokea wakati pale ambapo yule jamaa alikuwa ni boda boda alivyokuwa akimwambia akimchana. Aisee, inaumiza sana na imeweza kuibua hisia kiukweli ambazo watu wengi wakizifikiria, say inaumiza sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwepo pale, ameweza kufanya vizuri sana mwanadada Vai kuweza kuonyesha hisia zake kwa kulia na nini, kuumizwa sana. Na imani kuwa umejifunza vitu vingi. Basi na ziada, huu ulikuwa ni uchambuzi, lakini pia tukujuza mambo mengi zaidi hasa katika hatua zinazofuata zaidi. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kwa staili hii ya maisha kati ya Manyanya na Vai ya kuchora mstari sebleni kwamba huyu hataki kuvuka huku na huyu hataki kwenda upande wa mwingine, kugawana masofa, kila mtu kupika kivyake, je, itawezekana kweli ukaweza kuishi katika nyumba moja? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia tuweze kuelekea upande wa pili, kwa upande wa Kavumba. Kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na kitu ambacho Kavumba ameweza kukutana nacho? Na je, Kavumba atabadilika kweli? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment maoni yako, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unatunga mkono kwa kuweza kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, basi usiweze kuondoka bila kuonyesha upendo wako kidogo tu, kwa kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ili kusudi uweze kuwa miongoni mwa wale watu ambao utakuwa ukitufuatilia na kuweza kutupa support hasa katika episode hizi ambazo zinazidi kuendelea na kuzidi kupamba moto. Huku matukio yakiwa ni mengi kweli kweli, nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini lengo langu mimi kuja hapa ni kuweza kukufahamisha yale matukio ambayo yanakuja, pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumza kiufupi, kuweza kuona ni jinsi gani itakavyokuwa au imetokeaje na lipi lifanyike kwa kusudi kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda kuwa sawa. Lakini nitakuwa nikikupa updates juu ya script nzima kuweza kujuza ni kitu gani ambacho kinakwenda kufuata au ni kipi ambacho kitatokea. Hasa lengo zima ni kuweza kuleta vionjo ili kusudi watu waweze kuipenda na kuifurahia ile tamthilia. Lengo letu sisi ni kuweza kuleta hamasa, kuleta nafasi ya kuweza kujadili, kuongea pamoja, kutoa maoni huyu na huyu na huyu katika sehemu ya comment, ili kusudi kutengeneza kitu kizuri ambacho kinakuwa na mbadala mzuri. Basi kitu cha msingi ni kwamba unatakiwa ukifanya ni kuandika maoni yako kwenye hii video hapo chini. Wakati ukifungua video hii, sehemu ya description, yani sehemu ya maelezo, kuna sheria za channel hii zipo pale. Utabonyeza pale kwamba channel guidelines, utabonyeza uzisome ili kusudi usije ukacomment kitu ambacho ni nje kabisa kikakuletea madhara kwa upande wako, aidha ukafungiwa akaunti zako za Google au ukawa na shida yote. Kikubwa soma sheria za channel hii hapa. Sehemu ya kuandika comment kwa chini pale utaona pameandikwa community guidelines, unaweza kuzipitia pia ukatujuza maoni yako. Wakati huo kama nilivyokuahidi na kwamba nakwenda kufahamisha ni kipi au kinakwenda kutokea hasa katika upande. Katika episode zilizopita tulizowahi kuzifanyia uchambuzi, niliwahi kukuambia kwamba Kavumba kitu ambacho anakwenda kukutana nacho ni kitu ambacho kitakwenda kusababisha aogope kabisa hii mambo yake ya bajeti. Kitamfanya aweze kuogopa kabisa, aweze kuwaza walau hata kuachana navyo kabisa kutokana na kitu ambacho kiliweza kutokea. Yani hapo ni sawa ameponea kwenye tundu la sindano kutokana na jinsi ambavyo ukijaribu kutazama kitu ambacho angeweza kufanyiwa, ukizingatia kwamba sawa pale wanapoishi tunakumbuka kabisa yule mwanaume ambaye yuko pale, yule mnene mnene tunamkumbuka, tumewahi kumuona mara ya mwisho alimpa 200,000, alimuhonga na ni mpenzi wake, tuseme ni mpenzi wake na Kasi ni mpenzi wake. Lakini pia kwa upande wa Mr. Tony, mzee Tony mwenyewe ni mzee wa madili, mzee wa mitikasi ambaye amekuwa akiishi pamoja na wakipiga harakati na Kathy. Tukumbuka katika harakati za kuweza kumwekea sumu kwenye juisi Mati ili kusudi aweze kutapika au aweze kupata madhara, Tony aliweza kuhusika. Kwa hivyo ni washikaji kabisa damu damu. Kwa hivyo kitu ambacho alikuwa anakifanya hapa, ndio maana Kathy alikuwa anajiamini sana, na kama hujajua ni kwamba alikuwa anajua kabisa, na bila shaka huenda aliwapa taarifa wakati alipokuwa kwenye bodaboda pale kwamba wanapoelekea, aliwapa taarifa kwamba kuna mtu hivi na hivi, au huenda hapo zamani alikuwa ameshakwisha kuwapa taarifa au anafahamu ni kipi ambacho huyu dingi ambaye ni Kavumba anakifanya. Kwa hivyo pale kitu kilichokuwa kinafanyika ni kwamba ni vitisho tu kuweza kumhakikisha huyu jamaa aweze kuogopa. Kwa nini Kavumba alikuwa anaogopa? Kavumba alikuwa anaogopa huenda angefanyiwa kitu kibaya kama angeingia ndani. Na ndio maana ukijaribu kutazama tayari Mwamba Tony alikuwa ashakimbia kule kuweza kuhakikisha anafunga milango kabisa, kuweza kuhakikisha hamna kelele zozote kutoka, hata kama Mwamba akipiga kelele basi nje. Moja kati ya funzo kubwa sana hasa kwa bodaboda kwamba usije ukaamini au ukampa, yani pesa yako wewe ukaiona kwamba basi utamkomesha huyu, huwezi jua mbinu za huyo mtu. Na ukishaingia kingi, kwa sababu mtu humjui, dereva humjui huyo bodaboda, yani bodaboda wewe haumfahamu abiria wako kwake ni wapi, anafanya nini pale, anaishi na nani. Kwa hivyo unakuwa hujui harakati zake na nini. Kwa hivyo ukiendekeza mapenzi tu, hii kinachotokea ndicho hiki ambacho kinakwenda kumkukuta kama kilichomkuta huyu ambaye ni Kavumba. Bila shaka na imani kubwa huenda unazidi kuielewa dunia, na lengo zima ni kuweza kuhakikisha kwamba Inatoa mafunzo na mafundisho dhahiri kabisa kuweza kuonesha kwamba duniani kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, ni vile tu hauyaoni au wewe sio mhanga. Hasa kwa upande wa kina, tukitazama kwa upande wa mzee mzima ambaye ni Manyanya, hali inayopitia kwa sasa, zipo ndoa nyingi sana ambazo ndani mwake vitu kama vile vinatokea na vinatokea sana. Moja kati ya kitu kingine pia ambacho ningejaribu kuambia tuweze kuzungumza kiuchache ni pamoja na swala zima la Amani, mzee Amani. Amani tunamjua mwanzo hadi mwisho, mambo yake ni ya ajabu kweli kweli, kama alivyomfanyia Cindy basi ndio hivyo inakwenda kutokea hapa. Lakini sasa hivi kinachokwenda kutokea, huyu binti anakwenda kupata mimba. Sasa binti anakwenda kupata mimba, manake hii inakuwa ni ngumu zaidi, ambapo Amani anapitia wakati mgumu. Kila mtu atapitia mambo yake wewe, mwisho wa siku kuonyesha dhahiri kwamba duniani haya yapo watumishi wa Mungu kama Amani ambao wanajaribu kuharibu neno la Mungu, misingi ya neno la Mungu, wanaenenda nje ya maadili ya Kikristo. Kama mtumishi kuweza kutumia nafasi yake aliyopo, huku akizidi kumwambia kwamba yeye wanamwamini sana watu pale mtaani, kwa hivyo haogopi chochote. Kitu kama hicho inakuwa ni fimbo ambayo inazidi kumwangamiza na kumchapa kabisa huyu ambaye ni Sofia, ambapo hadi sasa akajiingiza kwenye matatizo, na hii yote ni kutokana na uoga ambao alikuwa anaifanya. Kwa upande wako ni kipi ambacho unashauri au unatoa maoni? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu wanaotufuatilia, hakikisha unatuunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifurahia na kuzipenda kazi zetu. Asante. Kwa staili hii ya maisha kati ya Manyanya na Vai ya kuchora mstari sebleni kwamba huyu hataki kuvuka huku na huyu hataki kwenda upande wa mwingine, kugawana masofa, kila mtu kupika kivyake. Je, itawezekana kweli ukaweza kuishi katika nyumba moja? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia tuweze kuelekea upande wa pili, kwa upande wa Kavumba. Kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na kitu ambacho Kavumba ameweza kukutana nacho? Na je, Kavumba atabadilika kweli? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment maoni yako, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unatunga mkono kwa kuweza kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, basi usiweze kuondoka bila kuonyesha upendo wako kidogo tu, kwa kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ili kusudi uweze kuwa miongoni mwa wale watu ambao utakuwa ukitufuatilia na kuweza kutupa support hasa katika episode hizi ambazo zinazidi kuendelea na kuzidi kupamba moto. Huku matukio yakiwa ni mengi kweli kweli, nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini lengo langu mimi kuja hapa ni kuweza kukufahamisha yale matukio ambayo yanakuja, pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumza kiufupi, kuweza kuona ni jinsi gani itakavyokuwa au imetokeaje na lipi lifanyike kwa kusudi kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda kuwa sawa. Lakini nitakuwa nikikupa updates juu ya script nzima kuweza kujuza ni kitu gani ambacho kinakwenda kufuata au ni kipi ambacho kitatokea. Hasa lengo zima ni kuweza kuleta vionjo ili kusudi watu waweze kuipenda na kuifurahia ile tamthilia. Lengo letu sisi ni kuweza kuleta hamasa, kuleta nafasi ya kuweza kujadili, kuongea pamoja, kutoa maoni huyu na huyu na huyu katika sehemu ya comment, ili kusudi kutengeneza kitu kizuri ambacho kinakuwa na mbadala mzuri. Basi kitu cha msingi ni kwamba unatakiwa ukifanya ni kuandika maoni yako kwenye hii video hapo chini. Wakati ukifungua video hii, sehemu ya description, yani sehemu ya maelezo, kuna sheria za channel hii zipo pale, utabonyeza pale kwamba channel guidelines, utabonyeza uzisome ili kusudi usije ukacomment kitu ambacho ni nje kabisa kikakuletea madhara kwa upande wako, aidha ukafungiwa akaunti zako za Google au ukawa na shida yoyote. Kikubwa soma sheria za channel hii hapa. Sehemu ya kuandika comment kwa chini pale utaona pameandikwa community guidelines, unaweza kuzipitia pia ukatujuza maoni yako. Wakati huo kama nilivyokuahidi na kwamba nakwenda kufahamisha ni kipi au kinakwenda kutokea hasa katika upande. Katika episode zilizopita tulizowahi kuzifanyia uchambuzi, niliwahi kukuambia kwamba Kavumba kitu ambacho anakwenda kukutana nacho ni kitu ambacho kitakwenda kusababisha aogope kabisa hii mambo yake ya bajeti. Kitamfanya aweze kuogopa kabisa, aweze kuwaza walau hata kuachana navyo kabisa kutokana na kitu ambacho kiliweza kutokea. Yani hapo ni sawa ameponea kwenye tundu la sindano kutokana na jinsi ambavyo ukijaribu kutazama kitu ambacho angeweza kufanyiwa, ukizingatia kwamba sawa pale wanapoishi tunakumbuka kabisa yule mwanaume ambaye yuko pale, yule mnene mnene tunamkumbuka, tumewahi kumuona mara ya mwisho alimpa 200,000, alimuhonga na ni mpenzi wake, tuseme ni mpenzi wake na Kasi ni mpenzi wake. Lakini pia kwa upande wa Mr.